Injinia. Nataka niwe injinia mkubwa. Tukamwambia basi kwa kuwa una ndoto hiyo, basi ngoja tukupeleke shule uendelee kufanyaje kusoma, lakini inabidi ujitahidi kwa sababu injinia hawezi kutoka tu bila kusoma, inabidi ujitahidi kwenye masomo yako. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine hata kama dadake hajaja shule anaumwa, anaagiza hata mtu tu aje amchukue nyumbani amlete shuleni.
ITY namba 2 ni kikundi cha wanawake ambacho kimekuwa kikisaidia wahitaji wa aina mbalimbali. Siku ya leo kimefika shule ya msingi Kasulu inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma, shule yenye wanafunzi mchanganyiko wakiwemo wenye mahitaji maalum, ambapo kimebaini changamoto inayomkabili mwanafunzi Stanley mwenye ndoto za kuwa injinia huku akikabiliwa na changamoto ya ulemavu wa miguu. Akizungumza mwenyekiti wa ITY namba 2 Mwalimu Imani Hamisi Makarabo amesema vitendo vya wazazi kuwaficha walemavu ni kukatisha ndoto zao.
Kwa kweli tunapata uchungu sana kwa sababu tunaona wazazi wale wanaweza wakawanyima fursa nyingine, kwa sababu walemavu sasa hivi nchi imeelekeza kusaidia sana watu hao. Anaweza akawa ni mlemavu wa miguu, lakini wa macho, lakini akili yake inafanya kazi vizuri. Kwa hivyo anapomficha nyumbani anaweza kamnyima fursa yake. Ndio maana sisi tunaamua sasa kuibuka ili kwenda kuwafichua hao watu wajitoe ili wawapeleke watoto shuleni. Hata wale ambaye hajiwezi, hana akili, tunaamini akiwezeshwa ataweza. Unaweza kukuta mtoto ambaye ana utindio wa ubongo akifundishwa, unakuta anaweza kufanya yale matendo mengine ya hiari yeye mwenyewe bila kufanyiwa na mtu yoyote.
Shule yetu ni shule jumuishi, yaani ni shule inayopokea watoto wenye mahitaji maalum na pia wale wasiokuwa na mahitaji maalum. Nipende kutoa shukrani kwa wageni hawa ambao ni wakina mama wa ITY ambao wamefika hapa kwa lengo la kumwezesha mtoto huyu kupata baskeli kwa ajili ya matumizi ya hapa na pale. Mtoto huyu tumekuwa naye tangu akiwa chekechea mpaka sasa yuko darasa la 6. Kwa hiyo amekuwa akifika shuleni kwa msaada wa wanafunzi wenzie, kwa msaada wa dada yake, kwa msaada wa mzazi. Kwa hiyo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, aidha anabebwa kutoka hapa kwenda sehemu yoyote ile nayo kwenda. Kwa hiyo akihama darasani anahama, wanambeba wenzie kwenda wapi? Darasani. Lakini kwa kupata kifaa hiki tunasema asante sana, kwa sababu itarahisisha kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hivi naona sasa ataongeza zaidi na ufaulu wake pia utaongezeka maradufu, kwa sababu changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinamkabili zinaweza zikafanyaje, zitapungua. Kama shule yetu, shule ya msingi Kasulu, tunao walemavu wa aina nyingi pia. Tuna huyu Stani, lakini yupo mtoto mwingine naye pia hajiwezi kutembea, anaandika kwa kutumia mguu, pia tunaye hapa. Kwa hiyo ni ombi kwangu pia kwa wananchi wanaonisikiliza au hata kwa wana ITY pia ikiwapendeza kwa mwaka mwingine basi tumuone pia na mtoto yule tunaye yuko ofisini pale kwa sababu ya changamoto yake, tumtafutie pia usafiri kama ilivyo kwa tulivyomfanyia Stani. Lakini karibuni kwa wananchi wote watakaoguswa na kufanya matendo haya ya huruma, karibuni shule ya msingi Kasulu, kuna watu wenye mahitaji mbalimbali. Aliyopo mwingine mwenye changamoto kama hiyo yupo ni binti mdogo. Vile vile ni
Kwanza kabisa ninawashukuru sana kwa kuwezesha hafla hii kufanyika katika kata yetu. Kwa kweli nimeamini akina mama mnaweza hata bila kuwezeshwa. Kwangu mimi nilikuwa nasikia taasisi hii ya ITY nilikuwa siifahamu, lakini kwa sasa hivi nimeifahamu vizuri na ninawapongeza sana. Katika kata yangu wapo wanafunzi wenye changamoto mbalimbali.
Wapo ambao hawaoni vizuri, lakini pia wapo pia wenye changamoto ya ubongo. Kwa hiyo tulichokifanya, tulikaa na mwalimu mkuu wa shule hii, mwalimu mkuu shule ya msingi Kasulu, Mwalimu Rose Kibindi, tukakaa na afisa elimu, tukajadili kwamba ni kwa nini sisi katika kata yetu tusipate kituo cha watoto wa namna hii. Basi moja kwa moja afisa elimu msingi hakuwa na hiana yoyote, akatukubalia, na hivyo basi shule ya msingi Kasulu sasa ni kituo rasmi kwa ajili ya watoto hawa.
Na ninyi mmekwenda kufanya jambo la kimungu ambayo kijana huyo mnayemuona hapo Stanley, kimsingi ukimfunua kwenye moyo wake ana furaha ambayo ni ya ajabu sana. Kama mwalimu alivyozungumza, kama huenda kitendo hiki kitamuongezea hata ufanisi darasani. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ni kweli kumhudumia mtoto mwenye mahitaji maalum kama huyo kunahitaji gharama kubwa sana. Wazazi walio wengi wanakimbia majukumu hayo, wamewaacha watoto hao nyumbani, hivyo hawapati huduma, hawapati elimu kama watoto wenzao. Niombe kutoa rai, kila mzazi aliye na mtoto ambaye ni mlemavu wa aina yoyote ahakikishe asikae naye nyumbani, amlete shuleni, mtoto apate fursa ya kujifunza.
Yani wakati alivyoanza shule, alivyofikisha miaka 4 ndo, kwa sababu hata yeye mwenyewe ukikaa naye anasema mimi natamani kusoma niwe mtu mkubwa. Nataka niwe engineer. Nataka niwe engineer mkubwa. Tukamwambia basi kwa kuwa una ndoto hiyo, basi ngoja tukupeleke shule uendelee kufanyaje kusoma, lakini inabidi ujitahidi kwa sababu engineer hawezi kutoka tu bila kusoma, inabidi ujitahidi kwenye masomo yako. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine hata kama dadake hajaja shule anaumwa, anaagiza hata mtu tu aje amchukue nyumbani amlete shuleni. Wanakuwa wamenipunguzia na mimi nani ile ya kuwa naamka na muandaa labda wa miguu, baskeli saa nyingine ni mbovu, lakini akiwa na hiyo anakuja shuleni kwa urahisi. Anakuja shuleni kwa urahisi. Nawashukuru wote waliotumika kwa namna moja au nyingine kusababisha.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.